Ni ombi langu ni kwenye uongozi sana DC. Tumekuwa na malalamiko hapa ya kutokuwa na uongozi wa serikali ya kijiji kwa ujumla, eneo la Kukona hatuna ushirikiano wa aina yoyote na serikali ya kijiji. Ina maana tumekuwa tunajiendesha kama wananchi wa kawaida, kama yule mwanamke aliyetelekezwa anafanya shughuli zake na familia yake bila kuwa na mme. Ina maana hata huyu mwenyekiti ambaye leo yupo hapa, nafikiri labda alisikia DC anakuja ndo maana amekuja. Hajawahi kanyaga hapa wala kusimamia maendeleo ya aina yoyote hapa eneo la Kukona kuanzia sekondari hadi zahanati. Kwa hiyo pia amekuwa wale uliowasikia wapinga maendeleo, yeye ndiye yuko nyuma yao anawasukuma. Amekuwa akiwaandikia barua kutulalamikia huko pale tunapokuwa tunahamasisha ile michango na yale maendeleo. Na pia amekuwa huyu mpiga tarumbeta akipiga tarumbeta anamuuliza nani kakuruhusu kualika hilo. Pia imekuwa ni kitu ambacho sasa tumeona sisi ni yatima ambao tunahitaji tupate namna yoyote ya kuweza kuwezesha.
Sawa sawa.
Niombe yule mtu anayekwamisha maendeleo, naomba kama kuna uwezekano serikali mfanyie kazi, mchukue aende afanye maendeleo mengine huko, kwa sababu anaua. Na sasa hivi leo tulialika kikao hiki. Kikao hiki kimealikwa na huyu mpiga tarumbeta na viongozi wa vitongoji, lakini hao watu wamepita wanasema leo mnaenda kuchangishwa, msiende huko, ili hiki kikao kisifanyeje, kisifanikiwe. Huyo ni mtu anayeleta maendeleo, anayeua maendeleo.
Mwenyekiti wa kijiji tangu amechaguliwa ni muda mrefu sana, lakini hajaitisha mkutano mkuu wa kijiji hata mara moja, na taarifa ya mapato na matumizi hajatusomea kwa miradi iliyoko kijijini. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa DC alikazie sana hilo, tupate mkutano mkuu na tusomewe mapato na matumizi ya miradi iliyoko kijijini.
Sawa sawa. Kama haleti tofali, haji kusomba tofali, hakuna mchango unaotoka. Njia ni moja. Mnapokutana kwenye kikao kama hiki, si mmeadhimia kwamba kila mtu achange shilingi 2000. Yeye si yuko nyumbani hajachanga, au shilingi 20,000 na hajachanga. Nenda kamkamatie kama unavyokamatia wengine walioko hapa. Tena yule ndio ungekuwa unaenda unakamata nono nono kama na ng'ombe nono. Swaga zile kastigo. Ngoja nimalize hapo. Sawa sawa. Hiyo ni kazi ambayo mimi naamini iko chini ya mtendaji. Yaani huku DC tena una DC ambaye anakuambia mtu kama yule ukishamaliza nipigie mimi simu. Sasa huyo wa nini? Ataenda kushtaki wapi? Polisi kwa maana wako chini ya DC mwenyewe huyu huyu. Kwa sababu utaratibu mnakuwa mmeshaupitisha. Kama waga mnakutana hivi na wengine wanakuja hapa maskini ya Mungu, lakini anashindwa kuchangia shilingi 10,000 anakamatiwa. Na alikuwa hapa, inawezekana kwa uwezo wake. Yule aliyoko nyumbani amenyoosha miguu kwamba anaogopeka yeye ana nani? Sawa sawa. Mimi nafikiri njia nyepesi kabisa ungeanza na hiyo. Ili yeye sasa akakushtaki wewe, anakushtaki na kati itakuwa ni maazimio na ni muktasari ambao mmepitisha nyinyi kupitia vikao vyenu. Kwa hiyo yeye atakupeleka wapi? Muktasari ulikuwa unasema tuchange hivi. Huyu hakuja kwa sababu anapinga pinga. Sisi ni shughuli za maendeleo. Na hii zahanati anaitumia. Shuleni pale watoto wake wanasoma. Kana kuna wiki mtu huyu mnaposa sama wake. Yaani watoto wanakuja shule hiyo hiyo. Yaani umuro huyo mra. Mzee, shughulika naye. Mimi naamini nimekuona kule huko vizuri.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hili nilikuwa ni dhamira yako, haukulazimishwa, na wewe lazima uwaunganishe wananchi wote wa kijiji cha Kwibuse bila kuwabagua. Sasa hata kama wanakwenda kwa spidi ambayo wewe hukuitarajia, lazima uwe mwepesi kuona kile wanachokifanya, na kwa sababu ni kitu kizuri lazima ukiunge tu mkono, hata kama kiko nje ya mipango. Hiyo migogoro inakuvuka, hawa wanakuvuta, hawa wanakuvuta. Sasa wewe jipambanue, baki na wote na uwaambie kabisa kule kwenye vikao, kama wamejitenga, kaa nao wale na hawa nao ukae nao, maendeleo yaende, kama style ni hiyo. Lakini kama kuna jambo linaweza kuwaunganisha pamoja, lifanye. Nenda kule, hawa waunganishe kwa pamoja, watumikie wote ili ufanikiwe. Vinginevyo ukivutwa kule, ukivutwa huku, itakuwa shida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.